Naye mkewe mkuu wa mawaziri Tessie Musalia ametoa msaada wa vyakula kwa watu 400 wanaoishi na ulemavu huku ulimwengu ukiadhimisha siku ya walemavu. Wakizungumza katika eneo la Dagoretti Center, wadau mbalimbali waliitaka serikali kuunda sera za kuhakikisha kuwa visa vya ajali vimepungua haswa msimu huu wa likizo na sikukuu. Hali hiyo inakisiwa kuwa itapunguza ulemavu unaotokana na ajali za barabarani.
We are also going to be distributing aids for people who are living with disability. Some of the aids that we shall be distributing are wheelchairs, walking aids, the crutches, the white cane for people who have visual impairment, and many others.
So every time there's an issue of a person living with disability, the police always blame the persons because they're not able to go fast to report. And I think it's important, before the police can take any action against a person with disability, they must go to their homes and actually record the statements instead of asking the persons to go to them.